Actually mi kitu naweza sema tu yani mtu ukiwa na family usiwahi abandon watoto wako hata kaa bibi alidai. Juu huwezi jua kitu watu wanapitia.
Okay. Who owns your success?
God na shush.
Oi, mambo vipi sasa inakuwaje? Kama kawaida ni TikiTaka Show, maskani ambapo kuleta story kali kutoka kwa wanaspoti ambao unawakubali. Wale wanafanya vizuri saa hii, wale walifanya vizuri jana, na wale wanajituma kesho kwa mahali, au sio? Mimi naitwa Mike Mzeya, director wangu anaitwa Jemo na Cedric, na big up sana kwako wewe ambao unatusupport. Lazima nikupe salute, lazima tukupe shavu. Wewe ndio unatusukuma siku zote, wewe ndio ambaye unafanya tunasonga, wewe ndio unafanya tunafurahi, au vipi? Wewe ndio unabuy merchandise zetu, wewe ndio unatupea shout out hapo kwa mitandao, show ikishuka, wewe ndio unatupea feedback, unatucorrect. Mwenyezi Mungu na akujalie sana, au vipi? Ya leo nimechill na he is upcoming but anakuwa vizuri, anakuja vizuri, au vipi? Wacha jiintroduce alafu tupige naye story. My guy.
Yeah.
Hebu angalia kamera afu ambie watu wajue ni nani.
Kwa majina naitwa Veron Ombima. Mchezaji nachezea Gogo.
Position gani?
Striking number 9.
Sasa tuongeze basi title ya sahii tunahitaje. Wewe ndio nani sahii kwa NSL?
Sahi kwa NSL at the moment top scorer NSL.
How does it feel?
Ni feeling poa kabisa. Natia tu bidii na kuomba tu God nifikishe hiyo 25 kwa hizi 4 games zimebaki.
Okay. Okay. Bro, Veron ni nani na ametokea wapi?
Okay. Veron nimezaliwa Nairobi but home ni Kisumu.
Nairobi wapi?
Huko side za Koma.
Okay, Komarock. Ehe.
But mostly nimelelewa Kisumu.
Kisumu umelelewa na nani?
Mostly nimekaa na shosh sana.
Okay. Okay.
Juu after hiyo incident ya Masa nikakaa tu na shosh kabisa.
Masa nini happen kwa mother?
Mother alidai 2009, from nikiwa mless bado.
Ehe. Ukiwa mlezi. Ehe.
Hata sikuwa nimeanza shule.
Ehe.
So ikabidi ni grow na shosh juu kidogo buda kazi kazi hapa na pale.
So wewe kwa growth yako umekuwa tu na shosh bila mzae?
Acha niseme hivyo.
Na mzae alikuwa wapi? Alikuwa kwa picture ama alikuwa hayuko kwa picture?
Mzae kumuelewa ilikuwa ngumu kidogo but somehow alikuwa na chip in kidogo kidogo. But shosh ndiye aliwork hard sana kwa hiyo nini.
Shosh bado yuko?
Baada yako.
Oh, Mwenyezi Mungu amlinde sana. Wewe ndio boy peke yake ama?
Kwa Masa mimi pekee, mi ndo the only child niko.
Oh, so tena kuna kwa baba pia?
Baba ako na wengine.
Oh, after mother kupasa alikuja karimari na nini na nini. Niambie life kuishi na shosh imekuwaje?
Obvious kuishi na shosh imekuwa poa. Unajua kuishi na shosh na kuishi na wazazi ni tofauti. Juu shosh ni ule msee anaweza kuunderstand kwa vitu mingi. Kuna ile freedom, alafu kuna ile support. Hata kama hana lakini unaona tu ile bidii yake ndio kusupport na.
Okay. Na safari ya ball ilianzia wapi?
Safari yangu ya ball ni short lakini ni funny pia ni emotional kidogo.
Ehe.
Kitu funny ni safari yangu ya ball imeanzia corona.
Oh, juzi hapa 2020, 2021.
Hiyo 2021 hiyo.
Ehe.
Hapo ndo nimeanza kucheza ball.
Hizi siku zingine ukiwa mdogo hujakuwa kucheza ball.
Ni hizi tu ball za mtaa, hizi watoto ile. So siku moja huko tu kwa shosh tulikuwa tunacheza cheza, so siku moja nikaamua acha niende. Kulikuwa na grao ingine hapo, kuna hizo timu za ushago unazielewa hizo. Mabuda walikuwa na train, nikasema acha tu niende niguze guze, sikuwa najua naweza ingizwa ama nini. So ile kuingia huko first touch Nikaona wasee wamenishukuru nini, ile motisha walikuwa nayo.
Aha.
Kaanza kuni encourage, "Hey, wewe ni footballer, acha hizo nini za mtaa, kuja ucheze cheze." Hapo nikawa join. Alafu during that time nini curfew ilikuwa mingi, so unapata hakukuwa na magames nini, so tulikuwa tuna organize tona, watu wanacheza. So kwa hizo matona kulikuwanga na scout wa Kisumu Day, sijui niseme scout ama ni friend wa shule,
Okay. Aha.
akaniona, nilipiga bao akaniona, akani connect na Kisumu Day.
Oh, hapo ulikuwa ushamaliza class 8?
Nilimalizia actually Uganda ni from class PP1 to PP7, hakuna class 8, so nilimalizia huko.
Oh, so hii time hii COVID, hii time ya COVID ulikuwa ushamaliza UG. Okay. UG tena ulikuwa unaishi na nani?
So nikarudi.
Hebu tu hold up Kisumu kidogo. UG tena umefika tena UG.
Okay, UG venye Masa alipass, life kidogo ilikuwa hard kwa shosh juu hakuwa na job, so kuni manage ilikuwa ngumu.
Aha.
Niko na auntie anaishi UG, so yeye ndiye aliambia shosh niende niishi na yeye. So huko auntie akani manage, akaniweka kwa shule boarding school from PP1, PP2 actually to PP7.
Okay. Oh, so after PP7 ndio ukakuja Kenya.
Nikarudi Kenya.
Oh, so kwa Tona.
So hapo kwa tona ndo after hiyo game tulicheza hiyo tona, ilikuwa finali, watu walikuwa impressed, nilifunga bao. So kidogo kidogo nikasikia mtu ananiita, akaniambia niko sawa, nataka kunipeleka Kisumu Day. Ikabidi nikubali juu nilisikianga history ya Kisumu Day iko sawa.
Aha.
So hapo ndo akaniconnect na Kisumu Day.
List ya Kisumu Day gani ulikuwa umesikia hiyo ikakufurahisha?
Si nilikuwa nasikia tu majina the likes of Omala,
Okay.
kuna Gad,
Okay.
Siwa au mwenye ako TZ sahii, hizo majina.
Yeah. So by that time ulikuwa unataka kuwa player, footballer, umeshachukua footballer kama career, footballing.
That time sikuwa ready cause unaelewa nimekwambia nilianza game 2020, so unapata ile kuni expose kwa such a school big name hivyo, nilikuwa na panic kidogo.
2020. Ehe.
Juu expectations zilikuwa high. Juu ilipatanga kama Omala ndiye amemaliza hiyo season, amemaliza shule na ashajenga jina hapo, so ilikuwa like mi nimreplace na hii kitu bado ni new kwangu, una get.
Ehe. Oh, yeah.
So after kuniconnect huko Kisumu Day, kuenda trial siku ya kwanza, unajua kocha hakuwa ameniona, so ikabidi niende siku ya kwanza.
Oh, yeah.
Alafu unaelewa hiyo fear nilikuwa nayo, kuenda hivyo vitu hazikuwork, sikuchukuliwa.
Aha. Aha. Ehe.
But ile heart nilikuwa nayo kwa ball, nikaambia auntie yangu hata kama sijachukuliwa nitafutie admission hapo.
Okay.
So nilikuwa najaribu kujiforce lazima nicheze hiyo shule.
Okay.
So Kisumu Day niliingia si sponsorship ama nini, nilikuwa nalipa fee.
Ehe. Okay. Oh. Ukabreak aje ukajikuta kwa school team na coach alikudrop kwa trials?
Sasa unajua after nishaingia nishakuwa admitted, Monday kulikuwa na training, nikaenda, nikachange tu, niliamua tu mimi ni mchezaji, acha tu niende tu ni change. Nikachange, kukaa hapo, nika warm warm na team. So ile kupanga watu bado, hiyo siku sikuwekwa hata nicheze. But siku give up. Kesho nikarudi, bado sikuwekwa. So on Thursday kulikuwanga na interclasses. So hapo ndo naweza sema luck yangu ilikuwa. So unaona interclasses hawezi restrict mtu kucheza ama nini.
Yeah.
So venye tulikuwa tunacheza hizo interclasses, nikashow.
Oh, Aha.
Coach alikuwa hapo, the next day akaniita akaniambia we kuja zoezi. Nikamwambia sina kuanga zoezi. Hata hakuwa na
Huku mwambie ulikuja trials akakukata.
actually si unajuanga tu trials mtu akikujanga usipo perform hata coach hakukumbuki. So hiyo day nikakuja zoezi nikapiga piga, kulikuwa na openings pia, vitu zilienda tu fiti.
Okay.
Tulienda Kakamega tukafunga, nikafunga. Hapo tu ndio nikaanza nikajipata tu niko school team
Oh, so wewe academy yako ya kwanza ni KD.
Kisumu Day.
Hapo ndo ulijipata hapo.
Hapo tu.
Hiyo ni 20, form 1 umekuwa which year?
Form 1 nimekuwa
2020 ama 2021?
2021.
2021. So kumaanisha umemaliza form 4 last year?
Tunajua kuna hiyo period ya corona, kuna watu wengine walisit mara mbili.
Ehe, oh.
So ikapush, nilimaliza last year but one.
Okay. Life imekuwaje KD?
Actually nilikuwa boarding, sikuwa day school. KD ni day na kuna boarding.
Ehe, ya na boarding, ehe. So boarding ulichukuliwa na scholarship ama tu bado na hiyo kulipa fee?
Hiyo kulipa tu fee.
Aha.
Juu sikuingia na unajua scholarship ni wale watu wamekuwa scouted wakachukuliwa. So mi sikuchukuliwa hivyo, mi nilijipeleka yani.
Okay. Sasa Veron, mi mara ya kwanza na kusikia ni through Mofa, Michael Olunga Foundation. Hapo ndio naweza track from there, naweza track journey yako mpaka sahii. Ilikuwaje ukajipata Mofa?
Actually Mofa ilini scout tukiwa interschools.
Okay.
Juu after tushacheza interschools tulifika nationals. Na huko nationals mimi ndo nilikuwa top scorer.
Okay.
So after nationals iliisha tulitolewa na Highway. Ilikuwa bad luck tukatolewa, wakaenda wakaibeba, si hatukuenda. So after hapo tulirudi shule kidogo kidogo hivi, mi naona gari ingine kali sana. Kumbe ilikuwa Olunga ndiye amekaa yeye mwenyewe.
Oh, Olunga mwenyewe? Ehe.
Akatuita, tulikuwa watatu, wanne actually.
Ehe. Aha.
Akatuita akatuambia ni hivi na hivi na hivi, nataka mjoin Mofa.
Aha.
After few days tukasign contract kwa shule.
Aha. Aha.
Contract ya do ya kucheza hivyo tu. Tukamaliza shule tukafanya exams, hata tukuenda home, tukatumiwa do tuende camp, tukuje Nairobi.
Okay. Oh.
By then camp ya Mofa ilikuwa Nairobi.
Okay. Okay. Contract, wewe ulisoma contract?
Tulikuwanga na principal mstrict sana, lazima angesoma, alitusomea. Unapata hiyo time tuko shule, yani ile uko na ile tamaa ya kucheza nini but hujasoma na superstar, so excitement ilifanya hata tukusoma, but tulisomewa.
Alafu umekutana na superstar. Aha. Okay. So kwa hiyo contract, if I may ask, kulikuwa na, umesema kulikuwa na mambo ya do. So kuna do mlilipwa?
Tulikuwa tunalipwa every month.
So uko shule lakini mko mnalipwa, Mofa ilikuwa inawalipa?
Mofa ilianza kutulipa after tushamaliza shule, tukaanza ligi na
Ehe. Okay. Mna mkiwa shule?
Tukiwa shule ligi haikuwa imeanza, so bado
Oh, so ukiwa shule mko mnatoka ukiwa chuo after umemaliza sasa ndio ulikuja ukajoin Mofa kabisa kabisa.
okay, actually Mofa ilikam kama form 4 ndo wamebaki tunataka kufanya exams.
Aha. Okay.
After tulibaki na pepa ya mwisho tuende, so hapo ndo alikam.
Okay.
So ilipata tumesign, tukachukua one day tukaenda.
Oh, so ndio mkakuja Nairobi. Okay, so hapo mkaanza kuwachezea. Hapo iko Div 1.
Div 1 ndio amebuy slot.
Okay. Oh, haya wamebuy Sindo. Okay. Life ilikuwaje hapo?
Mofa.
Ehe, kwa umetoka shule umejipata unacheza semi professional nini nini.
Kidogo venye tulianza ligi
Aha.
ilinianzia poa. Nilianza game, first game nimeingia nikapiga bao, but luckily, bad luck, game ilisha 2-2, hatuku win. So kwa hiyo game hapo first game ndo nilipata injury, but ile tamaa nilikuwa nayo kucheza ball sikusema, nilibaki tu na hiyo ankle injury na meza tu ma diclo, but naendelea kucheza.
Ehe. Aha. Aha. Aha.
So nikacheza cheza, kumbe coach pia alikuwa anaona movement nini, nikaanza kukalishwa kiti kidogo, but mi sikuwa nasema niko na injury. But tuling'ang'ana tukang'ang'ana tukang'ang'ana, nikamaliza season na injury yangu nilimaliza na bao 7 na mimi ndo nilikuwa top scorer Mofa.
Aha. Okay. Na hivyo ndio ukamove.
Haikuwa issue na kumove,
Aha.
ilifaa nirudi, but nikaanza kusikia mara watu wako camp, mi sikuwa nasikia call, sikuambiwa.
Aha. Oh, ya Mofa. Watu wanaitwa kambi, wewe huitwi.
Watu wanaitwa kambi, almost 3 weeks watu walianza, mi sijapigiwa simu.
Aha.
Unajua kambi pia huwezi enda tu, lazima uambiwe.
Na okay,
So siku moja tu nikachukua simu nikapigia TM. TM hakuwa anashika. Kuna huyu TD Aol, sijui ushaimsikia.
Eh, najua all.
Nikampigia simu akaniambia, aliniambia itabidi wanipeleke loan juu ya injury.
Okay.
So nika accept tu, nikasema maybe ya makosa ilikuwa yangu, sikusema maybe.
Aha. Aha.
So maybe team iko na philosophy mpya wanataka kunini.
Aha.
So nika accept, but before nipeleke hiyo loan, bahati mzuri ni call, nikapata call kwa huyu coach wa national team wa madem Beldin. Akanipigia akaniuliza uko aje, nikamwambia niko fiti. Sasa hii uko wapi? Nikamwambia niko Mofa, but sasa hii nataka kupelekwa loan pahali but sijui. Akaniambia usiende loan, acha nipigie coach Okumbi uende akuone. Juu Beldin alikuwa coach wa Highway tukiwa high school, so venye tulicheza nao alikuwa ananiona nini nini.
Yeah, highway, eh. Ah, ehe.
So after kupigia Okumbi, Okumbi aka accept, nika travel kukuja.
So, oh, ulikuwa uko Kisumu saa hiyo?
Niko Kisumu, niko home, watu wako camp, pre-season ishaanza, mimi niko tu.
Ehe. Ehe.
But before nifike kwa Okumbi, unajua pia tena nilikuwa na ile fear, niko na injury,
Ulikuwa hujapona vizuri?
sikuwa nimepona vizuri.
Ehe.
Niko na injury, naenda kwa team imekuwa promoted, wanaenda NSL. So nikapigia coach Leo, coach wangu.
Oh, pia umekuchona coach Leo?
Yeye ndiye alikuwa coach wetu tukienda hadi Sweden na Mofa.
Oh, ulikuwa kusilienda Sweden?
Na tulienda Sweden.
Oh, yeah, nakumbuka hiyo nakumbuka. Leo ni baba watoto wengi unajua.
Sana.
Leo amecoach watoto wengi sana kwa hii football. Experience yako na ilikuwaje?
Leo ni msee anapenda watu, anapenda wachezaji, ana understand. Kwanza yeye ndo hii injury yangu ali play a big role ndio ni recover.
Aha. Okay. Story yangu na Leo, mimi nimeongea na Leo mara most sana. But hajai meet one on one, hajaipata hiyo chance ya kumeet. But namba yake tushaongea na nini and juu ya maplayer na CV yake ni poa sana. CV yake ni fiti sana.
Ni kweli.
Yeah, hiyo nakumbuka hiyo time akiwa na nini, akienda na Sweden nakumbuka hiyo time akiwa Mofa. Ehe, ukamshtua yeye.
Nikampigia, actually yeye ndo alinipigia, ilipata tukienda Sweden tulikuwa na yeye, yeye ndo alikuwa head coach, but unluckily venye tulirudi maybe ofisi hawakupatana, so ilibidi aquit.
Aha. Aha.
So unapata alinipigia akaniuliza, kijana uko aje? Nikamwambia niko fiti.
Aha.
Mbona hujarudi camp? Niliuliza hivyo. Nikamwambia nimeambiwa napelekwa loan. Akaniambia usijali, we panda basi na kutumia transport uende Equity.
Oh, ukuje Equity, ehe.
Equity.
Ehe.
Nishaongea na coach. So by then niko na offers mbili, niko na Rainbow, sijaambia Leo, yeye pia amenituma Equity. Nikasema acha tu nijaribu zote. So kufika Nairobi nilienda kwa Buda, kesho nikarauka, sikuenda Rainbow, nilienda tu Equity. Kufika huko tukatrain, tukatrain hiyo first day, kumbe ni bad luck tena, pre-season inaisha.
Oh, ehe.
So hiyo day wakasoma list tena siko. So unaelewa venye sasa hiyo feeling eh? Ikabidi tu tena nipigie Okumbi same same day, walikuwa na friendly. Nimetoka training tena nakimbiza,
Ukamcall tu after training ukampigia.
nikampigia nimemwambia nimefika Nairobi saa hii. Sikumwambia nimeenda juu
Umeenda saka na kwingine.
unajua Okumbi pia ni mstrict. Nikamwambia tu nimefika Nairobi, akaniambia fanya aje, we kuja. Kuja KU kuna friendly. Mimi huyo huyo mbio mbio nikaenda KU. So ile nimeingizwa sub second half, second team imeingia. Game ilikuwa 0-0 bado. First touch nikapiga bao.
Halo.
Na ilikuwa haikuwa bao, ilikuwa nduki.
Ehe.
So hapo ndo nikastukia tu, nilisikia tu kumbe alisema wow, huyu ndo tunamtaka sasa huyu.
Aha. Serious. Hii kitu imeloba. Hapa hapa feedback ni huyu ndio machine tunatafuta.
Bana, huyu ndo tunatafuta.
So after hapo tu nilishukuru tu God hapo.
Na uko na injury bado?
Niko na injury, sijaambia mtu. Nimenyamaza tu, nimekanyagia. Juu unajua Sakanya pia ukienda ukiambia mtu uko na injury hakuna mtu atanini. So hapo tu hivyo hivyo nikapatiwa kadi, contract, nikaanza hivyo na Rainbow.
So sasa ukiwa Red Bull kuna stay na mzae?
Nilikuwa na stay na mzae sasa.
Safari Red Bull pale ilikuwa aje? Mlikuwa na machine?
Actually ilikuwa ngumu juu unapata striker tulikuwa na yeye, competition ilikuwa mbaya cause unapata huyu jamaa ndiye amebebesha Rainbow, amewatoa Div 1.
Oh, MTZ.
Alikuwa nini? Mgana.
Oh.
Huu mrefu hivi Mustafa.
Oh, ehe. Ehe, Mustafa, ehe.
So unapata ile trust coach wako nayo kwake ni high. So ikabidi mimi nikuwe like optional. But nili appreciate cause at least walinipea hiyo chance ya kuwa nao cause sikuwa na team.
Ehe. Yeah. Na uli pale playing time nini, philosophy ya pale ilikuwaje?
Sasa pale shida ilikuwa tu hiyo playing time juu unapata nilikuwa nabebwa tu optional.
Okay.
Tukienda away yani in case ujamaa umie ama form imepotea ndio naweza.
Ulikaa Rainbow for how long?
Half a season.
Half a season. Oh, kwa hivyo wakati Mofa ina nini Rainbow inakuja kuwa disbanded, wewe ulikuwa uko hapo ama ulikuwa ushatoka?
Nilishatoka, nilishakuwa gogo sasa.
Okay. Ilikuwaje hii miezi 6 tu na ukatoka?
Si ndio nakwambia journey yangu imekuwa funny sana. Cause unapata by then kuna reactions tena nilianza kuona, nikajijazia tu kama mchezaji, nikasema hapa plans zangu haziko second leg.
Ehe.
So hata hiyo first leg sikumaliza, nilianza kwenda msakanyo mapema.
Ah. Kwa nini?
Si unaonanga tu dalili like tumeenda December, watu washarudi, watu wametumia transport, mimi nikipigia TM, TM ni aje transport.
Bado Rainbow pale.
Hapo hapo tu.
Mofa hujatumiwa fare, wewe uko home, washachapa wiki 3.
Wiki 3.
Rainbow pia ikawa hivyo hivyo.
Kwa hivyo hivyo.
Ehe.
Nampigia, namtext, naona tu yani mimi ni mtu mzima naelewa tu yani.
Wewe uko mtu mzima, wewe ni mtoto mdogo.
Ni sawa.
Sasa uko na miaka 20 bana. Wewe ulikuwa mtu mzima gani?
Naweza kuwa mdogo lakini saa akili ni ya mtu mzima, unaona?
Uko na akili sasa ilikuwa mtu mzima. Ehe.
So naona TM ni kama juu alikuwa mtu wangu pia, but sasa reaction zake ni kama hataki kuniambia, hakunishow.
Oh, hakushow.
So mimi niliamua tu imekataa, acha niende nijaribu. So ilipata Leo, coach Leo, hii Viga Bullets ilikuwa inafaa iuzwe ikuwe somewhere.
Sam West.
So wale wasapere walikuwa wanatafuta players wapya. So nikapigia Leo ni aje huku haijaenda poa, naweza kuja huko nijaribu. Akaniambia kama mimi siku alikuwa na friendly na Gor. Kwenda huko kufika hivi tena Leo sijui wale watu walimoverpower ama nini.
Ehe.
Pia hapo sikupata chance.
Ehe.
So nikaamua tu kaa ni ball acha ikae.
Ala.
So ile niko kwa mzae na naosha osha vyombo, najua kwa mzae tuko wawili.
We na yeye. Ehe.
Nastukia simu. Simu ilikuwa coach wangu mwingine alikuwa mtaa. Akaniambia, ni aje?
Alikuwa Kisumu.
Ogai ameongea na mimi, coach Ogai ameongea na mimi akaniambia uende akuone.
Ehe.
Juu window ilikuwa inafungwa sasa kesho. Mid transfer hii. Na bahati mbaya hiyo siku pia nilikuwa msick, nilikuwa na malaria. Nikasema tu acha tu niende. Ile tu kujipeleka, nilishachoka hadi na ball.
Ehe.
So ile kuenda walikuwa na friendly au pia. Ile nikapewa second half, nikasema acha tu nijitume, siwezi jua penye luck iko. Hivi hivi nikacheza cheza, wakafurahia. Kwanza kit manager ndo alikuja akaniambia, wewe tumekuchukua. Hapo tena hivyo tu ndo nilichukuliwa tena gogo.
Ehe. Sasa wewe ngoja turudi nyuma kidogo. Wewe ulikuwa unaachana ball ufanye nini?
Nilikuwa tu hivyo, yani nilisha give up. Mimi nilikuwa nataka kurudi tu home.
Eh. Sasa watu wamefrustratiwa bana, mtu wangu Veron. Frustration ni mingi. Sasa hii kidogo tu ya kutopigiwa simu unafanya unataka kuacha ball ufanye mambo mengine. Ama uko wewe unajiamini kweli?
Najiamini. But sasa unajua ile sasa every season haiendi poa. Unaget? Pia mi bado niko young, vitu kama hizo frustrations.
Okay. Mzae vipi? Mzae ukikaa naye alikuwa anakusupport na alikuwa na react aje? Ulikuwa unapiga naye hizi stories za vitu zenye unapitia?
Actually mzae naye kuna tu family issues, lakini somehow ni story tu alikuwa ananipigia za ball, lakini ile support ile sikuwa napata. Juu nimekwambia shosh ndo alikuwa na play. Juu shosho wangu ashanibuyia boots pairs tatu, but unapata mzae ni mtu anafanya job, hata boot pair moja sikuwahi ona.
So wewe relationship yako na buda yako unamaanisha iko poa sana hivyo ama mko aje wewe na mzee?
Haiko poa. Sijui ni venye sasa hakunilea ama sielewi, haiko sawa.
Uko na mabro wengine? Wadogo wako, wewe ndio mkubwa?
Mi ndo mkubwa.
Okay. So according to you una feel mzae hajakupea ile upendo ilikuwa inafaa kukupea kama kijana wake?
Na feel tu hivyo.
Okay. So ukakuja kwa Ogai.
Nikakuja kwa Ogai.
Ulikuwa ushai meet before?
Bado.
Oh, ndio mara ya kwanza mnapatana?
Hata nashangaa, nasemanga tu maybe ni God tu. Sikuwahi muona. Ndio upate alipiga simu niende, sijui alinionea wapi. Juu hata Rainbow sikuwa nacheza. Maybe vision ya Kisumu Day, maybe walimwambia huko Kisumu Day venye.
Ashai coach Kisumu Day pia. Yeye ni mtu aina gani?
Ogai. Actually kwa macoaches wote nime work with, huyu jamaa ndio coach anaweza elewa player, coach mpoa sana. Penye niko sahii naweza sema ni yeye tu ndiye amenipush nikakuwa hadi penye niko sahii. Unapata hizo makukatwa nini, alafu sahii mimi ndio na lead kwa ile table, ni kitu tricky sana.
Okay. So yeye ndiye akakuja through that ukiwa mgonjwa na akakuja akakusign. Pale safari ilikuwa jama pale hata struggle kutafuta namba.
Gogo. Gogo pia nilienda, sijui ni luck niko nayo, first game nimeingizwa sub, pia ndio hiyo bao, man of the match.
Okay.
So ile love tu ikaanza. Juu unajua ukiperform first day una winning heart ya watu wengi kabisa.
Yeah, true.
So hapo kidogo kidogo pia injury ikaanza, but nilikuwa naificha tu bado.
Oh, ile ankle ile ile.
Ile tu sikuwa nimetibiwa bado. So nacheza cheza, nacheza cheza. Gogo pia unajua ni ile team ina demand ya mafans, lazima uperform. Kidogo form ikapotea, but nilikuwa naingizwa, nacheza. Luckily tena hiyo season nimeingia mid season nikamaliza na bao 7. Na hata sikuwa nacheza cheza mingi.
Okay. This season ndio wewe umekuwa wewe ndio among the dependable players pale Gogo. Ni pressure?
Kwa hii life, if you want what you want, make sure you go for what you want. What you want won't come for you. Subscribe. Pressure in which way?
As in we kujua mkienda game se fan akikuja pale akiona Veron afikiri kitu kingine, afikiria Veron kutufungia bao. Unajua si mafana tufikiriange mambo mengine, tunafikirianga win tu.
Actually, mi sijiekeangi pressure. Huwa nimetulia tu. But hiyo pressure iko, mafans lazima wakuje tegemeo. Unajua mi as a top scorer kuna vitu mingi watu wanaangalia, unasaidia team aje. Unaweza kuwa wewe ni top scorer lakini team iko wapi? Iko huko chini. So unapata kuna time mafans wanakam kama derby inakuanga tricky sana juu mara fan amekujia nipigie bao nikupatie hii, nipigie bao nikufanyie hii. At the end upigi bao. So hiyo pressure iko tu.
Do you find Gogo as a family? Unaenjoy kuwa pale?
Kabisa, kabisa.
What target yako hii season ilikuwa nini? Kwa Gogo family kuwafanyia nini? Wapi target ilikuwa kufika wapi?
Actually niliset target yangu after tushacheza games 4. Nikaona hii team tuko nayo tunaweza panda ligi. So nilikuwa najimotivate nitumie opportunity yao ma players wa poa wako hapa, pia mimi Hapa ndio opportunity ya kuwa top scorer pia naweza pata hapa. Juu unapata the likes of wakina Wepo, Ubeb, experience iko pale imejaa kabisa. So mimi personally nilikuwa nataka nipeleke Gogo Premier, ikiwa mbaya maybe playoff.
Okay. Do you still bado it's achievable?
Imebaki games 4. Number 3 sahii tumetie, but amecheza game moja juu yetu, so tuko na game in hand. So tukiwin tu hizi games zetu 4 zimebaki, tunaweza enda playoff.
Veron, we ni among the upcoming footballers in Kenya. Umeona? Ndio uko 20 ama uko 19?
19 naingiza 20.
Unaja 20 which month?
July.
Or July. So some few months to come. Do you think you deserved kuwa kuna national team AFCON?
Kama yeah, to me na believe. Juu hata ukiangalia merits nilikuwa very, yani nilikuwa najua tu nitaitwa.
Okay.
But maybe coach ako na mpango zake. Maybe hata time bado haijafika.
Okay.
So unluckily sikuitwa. Yeah. But niko na hopes bado nitanini. Hata nisipocheza AFCON maybe naweza itwa hata national team kubwa in the coming days.
Okay. Tutoke kidogo kwa ball. Niambie what kwa grow kwako. Nini umeona shosho wako amepambana sana mpaka ukafika hapa, kwa sababu yeye ndio amekuwa mama, ndio amekuwa baba. Babu alikuwa?
Babu pia alipass but nilikuwa mdogo kabisa.
Oh, so umekuwa na shosho. Niambie maisha, wewe umeona amepambana kiasi gani, yeye ana job, ukule, uende shule.
Shosh naweza sema ni mtu hardworking kabisa, cause unapata huko mtaa Chemo nini activity watu wanafanya kupata do ni ile kupanda miwa, unauzia factory, mahindi hiyo. So unapata alikuanga na mashamba, kila time alikuwa anaamka anaenda shamba, tunaenda na yeye. But sasa shida ilikuwa alikuanga na shida ya magoti, alafu tena ulcers. So unapata sometimes hakuwa anaenda, mimi ndo nilikuwa naenda. But hizi zote sijui zilikuwa zina happen aje. Alikuwa tu, yani tulikuwa tunaishi tu, tunajipata tumekula, naenda shule.
Okay.
Sometimes auntie wangu alikuwa anatuma kitu, tuna share, mimi na shosh. Hivyo ndo tulikuwa na survive tuna.
So ushaiuliza mzae what happened? Mbona akacreate hiyo distance na wewe?
Sijamuuliza.
Kwa nini?
Sijamuuliza juu unapata kukuwa free na mtu hujagrow na yeye ni noma. Hata mimi nakuanga na ile fear, maybe simjui ile.
Okay.
Juu after Masa amedai, nimegrow na mtu shosh na yani sikuwahi ona mzae sana. Nilikuwa napelekwa tu na meet na yeye anaenda pia mimi.
Oh.
So ile bond ya kuishi na yeye sikuwa nayo. So unajua mtu kama huo huwezi muuliza ni nini mbaya, umjui.
Hiyo kukaa mbali na yeye ilikuwa affect, una feel?
Sahi si feel.
Ukiwa mdogo ulikuwa una miss?
Obvious lazima tu miss. Juu unapata Masa amedai. We kama mtoi unaona tu shosho, hujui budako ni nani, watoi wengine wanacheza na mabuda zao.
So ulimeet budako after how long? Ukiwa how old hivi?
After Masa alidai, tulichukuanga, the sad thing is that hata venye Masa alidai mzae hakukuja burial. So mi nilimjuanga ile sasa shosh anatafuta fee imeshindikana. So akamuita tukameet Kisumu. Sikuwa naelewa vitu wanaongelea. By then nilikuwa mtoto. Hapo tu ndo naweza kumbuka.
Oh, so budako kumari, so walikuwa wamemari, walikuwa boyfriend na girlfriend ama walikuwa husband na wife?
Hapo sasa sijui juu mzae na Masa wamezaa watoto watatu.
'Cause
Wawili na mimi. Sadly hao wawili walipass.
Okay.
Walikuwa wadogo wakapass. So unajua ukizaa na mtu mara tatu, huwezi sema ni demu wako ama nini.
Yeah. Yeah. Does it make you ukikua inafanya unaona life na angle tofauti? How do you see life wewe sasa penye umekaa when it comes kwa mambo za family setup na uzazi, because you'll be a dad soon?
Actually mi kitu naweza sema tu yani mtu ukiwa na family usiwahi abandon watoto wako. Hata kama bibi alidai. Juu huwezi jua kitu watu wanapitia.
Okay. Who owns your success?
God na shosh.
Hao watu wawili. How frequent do you talk to your shosh?
Kila siku. But leo hajanipigia, jana hakunipigia. Unajua siku hizi pia anaonaona, yeye pia anaonaona hizi ma TV. So unajua maybe anadhani kuna kitu amekupigia, nitumie maybe hauna. So lazima sometimes unalenga tu, si ati unapenda ama nini, hauna. But tunaongeanga hata sometimes yeye ndo ananitumia hadi do. Nikiwa mbaya.
Lakini zikoko mnalipwa, bro. Oh, sasa uko mahitaji mingi.
Yeah, unaweza kuwa unalipwa lakini si unajua
Uko na bibi?
sina bibi.
Ama uko na kamgaldem hivi umekuja Nairobi kana
Ako tu lakini sasa
mgaldem yuko? Sasa
okay, shosh simuitishangi ati sina. Mi nastukianga tu amenitumia ndio hiyo thao,
Oh.
fanya nao kitu unapenda. Unajua huwezi reject, una accept, unachukua.
Okay. Okay. Na wewe unamfanyaga hivyo pia in time? Okay.
Actually tukilipwanga tu hivi first thing namtumianga, alafu hizo zingine nitaangalia.
Oh, ah, nice. Watu wanasema NSL ni ligi ngumu sana. Wewe ni youngster. What's your take about that?
Ah, yeah. Pale nayo ni ngumu, si uongo. Ni ngumu. Juu sijacheza KPL, yes, but nikilinganisha nao nimewatch watch. NSL ni liga inachezwa bila pattern. Unapata KPL kuna pattern, kuna ile yani wachezaji wanacheza na philosophy ya coach. Hapa NSL ukiangalia team zinaweka hata ball chini ni few, nne tu naweza sema kwa 20.
Hebu name hizo timu nne. Timu gani wewe una feel hapa NSL inaipaka?
Team nisha feel Nairobi, kuna Nairobi United, kuna Mombasa Stars.
Nairobi United. Hao wenye mmewapiga mbili hao?
Ah, Mombasa Stars ilitupiga tatu huko.
Oh, ehe.
But wako relegation, lakini wanaiweka.
Ehe, oh. Ehe.
Kuna Black Stars,
Wanasema Black Star wanaigonga, eh?
wao pia wanaicheza.
Aha.
Na kuna Gogo.
Aha, hizo peke yake.
Hizo na 3K pia unaweza weka hapo.
Hausemi hata AP Bomet, baba.
Bomet hapana. Si ati na disrespect, lakini unajua kuna watu wako na philosophy yao kucheza ball.
Eh.
Maybe yetu na yao ni tofauti. Haya, Mofa pia iko. Mofa pia naona at least wanaicheza cheza.
Okay. Kwa hiyo ugumu, are you ready kwenda Premier? Kwa sababu nimeona kuna time Shabana na kutaka, nimeona Nairobi City Stars imekuwa ikikutaka season ikianza. What happened? Mbona ukaamua kustick hapo Gogogo? Hii ndio season yako ya kwanza ya full season umemaliza.
Yeah, mid season.
Tuliingia huko mid season. Okay.
So history na Shabana actually, acha nianzie hapa katikati huyu George Leo alini connect na wakina Solo, hiyo Hodari Football Talents hiyo.
Management.
Hapo ndio naweza sema hapo pia nimeachieve, nafurahia, amenisupport sana. Ni organization poa, wanapenda watu, wanapenda wachezaji.
Solo best yangu sana.
Solo, Loya Majani, kuna Aura, Ben, ni watu poa sana.
Ehe.
So hao ndo naweza sema maybe walinipea advice. Na pia nawasikia juu hao ni wadosi wangu.
Waliniconvince wakaniambia Shabana is a good team, yes. But sasa ni mid season, eh. Team inataka kupanda. Si kupanda, inataka kuwin league. By then walikuwa wanataka kuwin league.
Aha. Shabana.
Walikuwa kwa race.
Okay.
Unapelekwa pale na expectations ya kuchukua hiyo nini hiyo ligi. So wakaniambia Shabana ni timu ya mafans. Ukienda huko first game, second game huja perform na ni mid season, ni noma.
Noma sana.
City Stars, Coach Babu, Coach Mpoa, City Stars club kubwa. But sasa shida ilikuwa pia tu hiyo. Kwanza City Stars CEO wao ndiye alinipea advice akaniambia penye City Stars iko sahii na jina ushatengeneza inaweza haribika.
Oh, ni Korira anakwambia?
Huko Rida ananiambia wacha sisi tung'ang'ane tusurvivishe team, tutakuita.
Aha. Okay.
Tunakutaka ndio, lakini wacha tung'ang'ane tusurvivishe team, tutakuita. Tutaki tukuite hapa vitu ziende mbaya alafu tena wewe pia ushuke.
Okay.
So hivyo ndo kulienda.
Oh, that's the reason. Yeah, 'cause mimi nilishindwa vipi, mbona kijana hataki kupiga move, but yeah, now at least nimeelewa. Gogo maslahi vipi?
Maslahi
Kidoo nini?
iko sawa, ni do inaweza survivisha mtu Nairobi, iko sawa. Alafu do hata kama ni less but inatoka in time, ni ile do mtu anaweza enjoy.
Aha. Unaenjoy kuwa hapo?
Na enjoy kabisa.
Oh, nice. Tuongelee next season.
Next season mpangilio ama
Wewe unapangaje? Bado unataka kuwa hapo?
acha tumalize season kwanza.
Unataka kufikiria saa hii kesho, unataka kesho ifike ndio ufikirie
Obvious kila mchezaji anatakanga ugrow ukienda, but sahii unajua tuko na mission ya kupeleka at least hata kama nitaenda, acha niache team place poa.
kupanda? So mission yenu ni kumake sure team iko playoff ama ipande.
Playoff hata tuiweke ipande, ikienda playoff tujaribu, ikikataa ni sawa, at least tumefika place, at least ni history kwa timu ya Kibera.
Okay.
But next season inshallah itakuwa poa.
Next season. Tuko na a lot of talent around. Najua umeona wasi wengi wako talented. Umeona. Na hawa watu wote wenye wako na talent wana wish kuishi na hiyo talent. Si ni ukweli? Lakini wanaona issue, wanaona ni country. Wewe unaona wewe ni Mkenya kimakosa?
Hapana, sioni. Siwezi sema niko Kenya kimakosa juu nimezaliwa hapo, ni nation yangu.
Ukiweka talent yako hapo.
Yeah, na feel tu yani niko ready hata kucheza Europe. Na feel tu niko ready.
Okay.
But siko Kenya kimakosa.
O, Kenya uko sawa kuwa hapo. Kuna watu wanasema wakiangalia their talents na nini na nini, wana feel they should be somewhere. Umeona?
Kweli kweli. Ni ukweli juu hata ukisema uko Kenya kimakosa kuna big teams hapa Kenya. So huwezi sema uko hapa kimakosa, ina sound like hizi teams ziko hapa ziko chini.
Okay, yeah. Grau gani imekupiga chenga? Umeenda kiwanja gani ukaona we hapa hii haijakuwa rahisi hapo NSL?
Niseme ground ama niseme game?
A game, grau game.
Actually game ilifanya karibu ni tena ni quit. Ilikuwa Dimba.
Ndipo alivyo kwa nini?
Hapo nilikuwa criticized na mafans, technical bench, players hawakuwa happy.
Wa Black wa Gogo
Walikuwa disappointed kwangu.
kwa nini? What happened?
Si unajua mchezaji huwezi kuwa umeamka tu kila time game iko on, game iko on. So hiyo day maybe ilikuwa day mbaya, nilikuwa napata chances 1v1 nauza
Ilikuwa kwao ama kwetu?
kwao.
Huko kwa ile grao yao.
Ile ilikuwa first leg, a second leg ya last season tena ikafanyika tena hii season first leg. So unapata dimba ilinikataa kabisa. Same same things ili happen huko zika happen huko. So unapata nilikuwa napata chances 1v1 nimeuza. Time nafaa nipatiane assist ndio nimejipata nimeshoot, sijielewi, yani mi niko tu nacheza tu. So unapata mafans wako disappointed.
Aha. Aha.
Game ndio hiyo tumepigwa 1-0. Unaona? Game imeisha, tumelose. So unapata lawama imebaki kwako.
Aha.
Alafu pia kuna defender alikuwa ananipatia challenge hapo. Actually huyo ndo naweza sema defender amenisumbua sana. Anaitwa Daki.
Dake. Aha, aha.
Tangu nianze kucheza ball huyo ndo.
Oh, Dake alikuwa Dimba. Okay. Dake mkuwa naye Rainbow.
Tulikuwa naye Rainbow, but sasa hiyo playing time yeye pia hakuwa anapata.
Eh. Oh, ehe, akitoka nakumbuka akitoka Boy Soccer. Ehe.
So alikuwa mtough sana, defender ako na akili, experience. So alikuwa anisumbua sana.
Saizi sijui ako wapi venye Dimba wameshushwa.
Sasa ana team.
Ngwana team. Labda ana train for next season.
Sure.
Ah. Dake ni mzuri, nimemuona ona sana. Sema yeye ni one of the best defenders kulingana na wewe.
Sasa huo ndo defender ukienda trials huo anaweza fanya ukatwe.
Eh. Eh.
Juu alinifanyisha kazi kabisa, but hiyo ni football.
True. Kwingine wapi kulichacha?
Sioni.
Okay. Niambie wapi penye pamfanya ukasikia vulai?
Vizuri. Naweza sema si ati na disrespect, lakini unajua kufunga former team inakuanga feeling ingine poa, lakini somehow si poa.
Kufunga mofa.
Wacha hata nimalize niseme maybe hata ilikuwa Rainbow.
Rainbow wapi? Niambie timu gani?
Ilikuwa Mofa, tulicheza nao hapa home, tukawin 4-0.
Eh. Ulifunga bao ngapi?
Tulifunga moja.
Eh.
But ilikuwa opening goal at least.
Ukakumbuka hasa kuniita pre-season nao. Asa kunitumia. Eh.
Haikuwa na nia mbaya, but nilienjoy tu, unajua.
Eh. Eh, ilikuwa kazi.
Ilikuwa kazi. But walitusumbua, ni team poa. Wako na coach poa, management poa. Wako sawa.
Wakikuita sasa utarudi Ocha?
Sahii siwezi kataa, narudi tu. Juu unajua ball kuna ile moment ni kazi, ukiwa on kuna mtu anataka kukutumia, but usipokuwa on hakuna timu inataka kusign mchezaji hayuko on.
Eh, mimi atawasaidia
So siwezi walaumu, maybe sikuwa ready by then, but sahii niko ready.
hiyo time eh.
Sahii hata wakiniita naweza enda tu.
Veron, kwa ule kijana mwenye ana grow na anatamani kuwa footballer, advice gani unaweza mpatia wewe kama mchezaji?
Advice naweza mpatia ni sahii Kenya football ina frustrations, but we kama mchezaji unajua kitu unataka, usi give up. Huwezi jua penye luck yako iko. Juu ukisikia hiyo story yangu hapo, hakuna mtu angebelieve nimeanza football juzi juzi, but sahii luckily inaweza kuwa place poa. So usi give up, showcase your talent. Najiamini na uweke God mbele tu, kila kitu itakuwa sawa.
Ni unaweza ambia Shosh?
Shosh naweza mshukuru tu juu yeye ndo naweza sema amefanya niko place niko, ame take care of me, but na work hard, kila kitu itakuwa sawa, maisha ita change soon. Azidi tu kuniombea, pia mimi namuombea God amuongeze maisha poa, azidi kuishi.
Na mzae?
Mzae pia advice ama nimwambie tu
Nini unaweza mwambia tu yenye labda iko kwa roho yenye umeikanyagianga siku moja akipatana na hii video I guess.
kitu tu naweza mwambia tu ni hiyo, aconsider watoto wake kama watoto wake.
Juu sometimes watu wana need hiyo love ya wazazi. Juu niko sure angenipatia hii love mapema, sasa hata ningekuwa place far. But ni mzae mpoa. Ni tu ile sijui nini ili happen. But hopefully tunamwombea tu anaweza change mbeleni.
Okay.
Atufikirie one time.
Au sio? Oh yeah, nice, nice, nice. Vero, unapenda Kenyan football?
Na napenda kabisa.
Kabisa kabisa, na unaijua vizuri. Sasa saa hii mimi nataka unifanyie kitu kimoja. Wewe ndio coach Benni McCarthy. Nataka 17 yako. Hebu niambie your best 17. So unajua sisi tukishindwa tunatupia lawama coach.
17.
17. Nataka tu kikosi yako. Hebu nipe line.
Wachezaji wako poa, but sasa wenye naweza wachagua watuwakilishe, mi naona goal pale tunaweza chukua Faruk.
Faruk Shikalo.
Faruk na kipa wa Sharks Wekesa, nimemwatch watch ako sawa. At least ni kipa anaweza. Alafu kuna huu kipa Gad.
Ogad Matthew.
Gad pia ana deserve hiyo chance kwa hapo. Hao makipa watatu. Defense pale nimeadmire sana Omija.
Ehe.
Kuna Fadhe wa KCB.
Ehe.
Kuna Brayo Police.
Ehe.
So uko sawa niite wa Kenya ama kuna wengine naweza ita huko nje?
We, bora we ni kikosi yako. We nipe your best.
Obvious hapo nani lazima kuwe naitwa Okumu.
Ehe.
Marcelo,
Ehe.
Rooney.
Ehe.
Hapo mid nani ako sawa, Ngolo. Ngolo pia ana deserve chance kupata Ngolo wa Sharks.
Ngolo wa Sharks.
Kuna Osto,
Osto.
kuna Keith, nampendanga sana venye na
Keith Mbali. Ehe.
Kuna mid wako wengi kabisa. Glenn, sijui unamjua Glenn Otunga wa Homeboys.
Huwa Kakamega Homeboys. Ehe.
Police kuna Tyson pia na feel tu Tyson pia lazima, because ule kijana ako na anaijua Tyson, ndio hiyo wanyama wamerudi, hiyo pia lazima tu akue.
Okay. Okay. Aha.
Forward mid hapa pia nani kijana ako form Bajaber pia lazima tu akue.
Okay.
Na hata kijana mdogo lakini na feel tu anaweza cheza hapo. Huyu captain wa under 20 Wangaya.
Oh, Wangaya.
Wangaya pia. Stano hapo mbele of course Dosi lazima akue tu.
Ehe.
Olunga.
Ehe.
Olunga hata mimi naweza kuwa tu.
Ehe, wewe.
Kuna huwa KCB nani alinichenganga na mimi ni striker, alinichenganga, anaitwa Kinyanjui James.
Kinyanjui. Ehe.
James pia anaweza kuwa huko mbele.
Aha.
Na ya hao tu ndio naona.
Au ndio au nafeel kikosi iko sawa.
Hata Abud Omar ya nimesahau, sorry.
Ehe. Abud.
Abud pia ako sawa.
Aha. Kikosi yako hapo iko complete.
Ko complete. But watu wako wengi talented sana, but mimi na feel tu hao wanaweza tu push.
Ah. Okay. Ah, ah, nice. Nice, nice, nice. Vero, mi mazee ni kubig up sana kwa time yako.
Nashukuru.
Nimefurahi sana umecome through. Na pia mi nitafurahi sana kubeba hiyo golden boot hapo NSL. Though sijui kama bado wanapeananga shu.
Sijajua, but let's wait. Let's wait and see. Tuko kwa nini mpya, tuko kwa federation mpya na nini na nini, so let's hope watafanya hivyo. But mi nakuwish all the best. No, nakuwish all the best na nakuwish success. Isonge ikisonga hivyo hivyo. Unaona? Na believe au uko place poa. Hiyo family uko nayo, akina Solo ni family fiti.
Kweli.
Niko na so much respect kwa Solo. Hiyo timu yao yote, unajua. Ni mafani wetu sana pia. Solo ni msee wangu, naweza mpigia anytime na tubonge, unaona? So through the acts hizo zenye nimeona, na believe uko place poa na wish all the best, my guy. Au vipi? Lazima tu change story. Umeona?
But before umalize naweza shukuru watu wengine.
Washukuru baba.
Manze mi naweza shukuru the Hodari family, the likes of Lawyer Majani, most especially yeye, Solo, Aura, Saben, Coach Leo. Manze nawashukuru sana. Penye mmeniweka hadi saa hii, mi pekee ndo naijua kwa heart.
Na
But na promise one day talipiza.
Ndio.
Hiyo ndo kitu naweza promise. So muendelee tu hivyo na hiyo heart mko nayo.
Aha.
Wachezaji wengi wako huku nje wako talented lakini hawana hiyo nini, hiyo exposure mnaweza pea wasee.
Yeah.
So nawashukuru sana coach Ogai, TM, Gogo family, mi nawashukuru sana.
Aha. Aha.
Hadi ma players nawashukuru kabisa.
Aha. Nice.
Tuendelee tu kuomba, kila kitu itakuwa sawa.
Au sio? Nice sana. Big up sana my G. I say, big up sana kwa time yako.
Shukran.
Hope umeenjoy show. Au vipi? Na nakukumbusha tu usahau kuvaa brand yetu. Au sio? Namba zetu ziko hapo chini. Unapiga oda yako hapo hivyo. Au vipi? Eh? Tuendelee kung'ara. Si ndio? Tung'are kila mahali, au sio? Na pia usisahau kusubscribe, usisahau kucomment. Hizo subscription zako ni poa sana, hizo views zako ni fiti sana, comment zako ni poa sana. Na si uzichukulia heavily sana, na kwako kwa comment yenye unaweka, I'm sure we try and do something, au vipi? Kwa sababu hii show si yetu, unaona? Si ya mimi na madirectors wangu, ni familia na wewe pia ambaye una watch, wewe ambaye unatuambia nani unataka come through, au sio? Wewe ambao una buy merchandise zetu, au vipi? Eh? Wewe ambao una feel love ina exceed, love inakuwa nyingi kweli kweli, au sio? So tupatane kwa the next video. Mimi naitwa Mike Mzeia, director wangu anaitwa Jemo na Cedric Baden. Unajua kila mahali penye pana mteremko basi pia kuna mlima, so inategemea tu umeanzia wapi, lakini kama utateremka jua bado utapanda, na ndio maisha. Subscribe.